Sijui Mheshimiwa Rais unaridhika kwa kiasi gani na usimamizi na utekelezaji wa mpango huo?
Naam, kama wananchi wanavyofahamu, sera yetu kuu ya uchumi hapa Zanzibar kwa serikali hii ya awamu ya 8 ni swala la uchumi wa bluu. Na ndani ya uchumi wa bluu mara zote huwa napenda kurejea ili watu waelewe vizuri, ndani yake kuna sekta kuu tano.
Naam.
Sekta ya kwanza ni utalii. Na kwa nini utalii iko kwenye uchumi wa bluu? Ni kwa sababu utalii wetu kwa kiwango kikubwa unategemea fukwe za bahari.
Sawa sawa.
Sekta ya pili ni sekta ya bandari. Sekta ya tatu ni uvuvi na ukulima wa mwani.
Naam.
Sekta ya nne ni mafuta na gesi, utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi.
Naam.
Na sekta ya tano ni biashara na usafirishaji wa baharini, yani maritime business and transport. Sasa sekta hizi tano tumeziwekea kipaumbele. Utalii kama sekta mama ya uchumi, tutake tusitake, uchumi wetu hapa Zanzibar unategemea utalii.
Naam.
Asilimia karibu 30 ya pato la taifa linatokana na utalii. Kwa hivyo lazima tuweke mkazo kwenye utalii. Na mpango wetu unakwenda vizuri. Yaani watakuwa mashahidi wananchi wote sasa hivi baada ya kuathirika kwa kiwango kikubwa katika kipindi cha Uviko 19.
Naam.
Utalii wetu umerudi kama ulivyokuwa. Wageni wengi sana. Mashirika ya ndege yanayokuja hapa Zanzibar sasa hivi ni mengi, yani kampuni zinazoleta ndege hapa Zanzibar ni nyingi kuliko viwanja vyote vya Tanzania nzima. Yaani Zanzibar inaongoza sasa hivi
Naam.
kwa idadi ya ndege za kimataifa zinazokuja. Hiyo inakuonyesha kwamba kuna utalii mkubwa hapa.
Naam.
Mahoteli yaliyokuwepo hapa Zanzibar zaidi ya 600 yanaendelea. Ukija hapa kipindi cha Christmas, kipindi cha Easter, kipindi cha sikukuu zile, hupati chumba hapa Zanzibar. Maana yake utalii wetu unafanya vizuri. Na unafanya vizuri kwa sababu kuna uwekezaji unaendelea. Kinyume na wengine wanavyosema kwamba sasa hivi tusiendeleze uwekezaji katika utalii. Bado ndio njia kuu ya uchumi ya Zanzibar. Hili la kwanza. Lakini la pili, uvuvi na ukulima wa mwani. Kwa nini tunaweka mkazo pale? Kwa sababu jamii yetu ya Kizanzibari sehemu kubwa imeajiriwa au wamejiajiri katika sekta hiyo. Kwa hiyo lazima serikali iweke mkazo, na ndio maana tumeweka msaada au fedha nyingi kwa kuwasaidia wavuvi wadogo wadogo, kuwasaidia wakulima wa mwani kwa lengo la kuikuza hiyo sekta. Tumeweka fedha kwa ajili ya kujenga kiwanda cha kusarifu ule mwani ili wapate bei nzuri zaidi, ambayo yote haya yana lengo la kukuza hiyo sekta ya uvuvi na ukulima wa mwani kama sehemu ya uchumi wa bluu.
Naam.
Alafu kuna eneo la bandari. Ukiwa na kisiwa, uchumi wako lazima utategemea bandari. Sisi hapa Zanzibar tunaagiza bidhaa zote. Kwa maana hiyo lazima tuwe tuna bandari ambayo ni very efficient, bandari yenye ufanisi wa hali ya juu. Vinginevyo tutapata matatizo. Sasa hivi tunayapata hayo matatizo kwa sababu bandari ya Malindi ni ya muda mrefu mno, miundombinu haiko rafiki sana, hatuna sehemu ya kuhifadhi yale makasha yanayoletwa.
Naam.
Matokeo yake ni kwamba lazima tuwe sasa tuna bandari ya kisasa. Ndio maana tumekuja na mpango wa bandari ya Mangapwani, bandari ambayo itakuwa kubwa sana. Kuna eneo la kontena, kuna eneo la mafuta, kuna eneo la bidhaa za nafaka, kutakuwa kuna eneo la gesi, kuna eneo, alimradi ni bandari kamilifu. Tukianza kuijenga hiyo, tukifanikiwa kuijenga hiyo, nadhani uchumi wa Zanzibar utapanda sana, kwa sababu sasa hivi tunapata athari nyingi kutokana na bandari ya Malindi. Kwa upande wa mafuta na gesi, kuna kampuni ambayo inaitwa Rakgas iliwahi kugundua hapa kiwango kikubwa cha gesi.
Naam.
Ni matarajio yetu kwamba eneo hilo nalo litaweza kutunufaisha kama nchi katika kupata kipato ambacho kwa kweli mafuta na gesi ni sekta ambayo ina fedha nyingi. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba baada muda si mrefu, process zile za utafutaji na uchimbaji zikianza, tutaweza kubadilisha uchumi wetu. Na hatimaye ni hii maritime transport au usafirishaji wa baharini. Zanzibar, tuseme Unguja, Pemba, kuna biashara kubwa kati yetu na Mombasa, kati yetu na Dar es Salaam, kati yetu na Tanga, kati yetu na Komoro. Lazima hapo tuweke nguvu ili biashara hii ikue kwa maendeleo ya uchumi wa Zanzibar.